Natumai mu buheri wa afya asubuhi ino ya leo. Karibuni kwa mara nyingine kwa kipindi chetu cha Kiswahili, gredi ya 7. Tunazidi kuzungumzia kuhusu novela Mshale wa Matumaini, na ino hapa ndiyo novela ambayo tunazungumzia ya Mshale wa Matumaini gredi ya 7. Kwa hivyo, iwapo utaenda katika sehemu ya uuzaji wa vitabu, tafuta kitabu ambacho kinafanana hivi, kitabu ambacho kinajulikana kama Mshale wa Matumaini gredi ya 7. Mtafutie mwanafunzi wako, mtoto wako kitabu ili akaweze kukuza hekima na busara yake katika usomaji. Kwa hivyo, leo ino ningependa tuzungumzie kuhusu muktasari au ploti ya novela ya Mshale wa Matumaini kwa ufupi. Hiki ni kitabu ambacho kina nini ama ndani kinajumuisha nini? Na kwa ufupi nitaenda kwa lengo moja kwa moja. Tutaanza na mwandishi. Je, novela Mshale wa Matumaini imeweza kuandikwa na nani? Ni kitabu ambacho kimeandikwa na Profesa John Habwe na kupigwa chapwa na Access Publishers. Na ni kitabu ambacho kina jumla ya sura 10. Kumbuka tulipokuwa tunazungumzia kuhusu sifa za novela, tuliweza kuguzia kuhusu novela kuwa na sentensi sahili na novela kuwa na muundo ambao ni mfupi. Ndiposa tunapata kwamba ni kitabu ambacho kina sura tu 10 pekee. Kwa hivyo, unaweza ukakisoma kwa muda wa dakika chache sana na kukimaliza. Na tunapomzungumzia Profesa John Habwe ni mtu wa aina gani? Profesa John Habwe ni mhadhiri wa Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Nairobi na pia ni mwandishi wa hadithi aliye na uzoefu mkubwa sana. Kwa hivyo, hizo ni sehemu ambazo inafaa ujue kuhusu Profesa John Habwe tunaporejelea novela Mshale wa Matumaini, maana ni lazima ujue mwandishi wa kitabu ambacho unakisoma. Hicho ndicho kitu cha kwanza. Mwandishi lazima umjue. Kwa hivyo, kitabu chetu ambacho tunakisoma ambacho ni Mshale wa Matumaini ni novela ambayo imeweza kuandikwa na Profesa John Habwe na kupigwa chapwa na The Access Publishers Limited. Twende kwa ploti au muktasari wa hino novela ya Mshale wa Matumaini. Kwa hivyo, tunapata kwamba mhusika mkuu katika hino novela ambaye ni Zingo na mamake Bi Zahara wanakimbilia ughaibuni ambapo ni Gera katika Jamhuri ya Demokrasia ya Tereka kufuatia mzozo wa kikabila kati ya Walanga na Wareba. Kumbuka huu mzozo ulitokea katika nchi yao ya Doneka, na huku ughaibuni ambako ni demokrasia ya Tereka wanakabiliwa na matatizo chungu mzima. Zingo anafanya bidii kuyakabili matatizo haya. Kwa hivyo, licha ya umri wake mdogo, anaweza kujitahidi ili kuweza angalau kuyakabili matatizo yenyewe ambayo yanawakumba yeye na mamake. Na hata hivyo, tuna jambo ambalo linamstaajabisha na kumhuzunisha sana. Na hii ni jambo ambalo linahusiana na babake. Inakuja kujulikana kwamba babake ambaye ni Kadurenge Mlawatu anahusishwa na vita vya kikabila kule Doneka. Kumbuka Zingo na mamake wamekimbia vita vya kikabila kule Doneka, na inakuja kujulikana kwamba hivi vita vya kikabila kule Doneka nchi yao vilikuja kusababishwa na baba yao ambaye ni mzee Kadurenge Mlawatu. Kwa hivyo hili jambo linakuja kumkinai na kumhuzunisha sana Zingo kwamba babake ndiye mhusika mkuu kwenye hizo vita. Na hili jambo pia linakuja kujulikana na wale ambao ama wanafunzi ambao Zingo anasoma nao kule Demokrasia ya Tereka katika shule ya sekondari kule Tereka. Kwa hivyo Zingo anabaguliwa, lakini hilo jambo analipiga moyo konde na kuendelea na masomo yake ambayo sasa yanampa matumaini ya kuyageuza maisha yake ya karaha kuwa maisha ya furaha baada ya kifo cha mamake. Kumbuka mamake anafariki kutokana na kudhoofika kwa hali yake ya kiafya, hasa wakati ambapo alipata habari kwamba mumewe ambaye ni mzee Kadurenge Mlawatu alikuwa mhusika mkuu katika upangaji wa vita vya kikabila ambavyo viliwafanya wakaweze kutoroka kwao Doneka na kuwa wakimbizi wa demokrasia ya Jamhuri ya Tereka. Kwa hivyo hilo jambo lilimhuzunisha, likamdhoofisha kiafya na mwishowe akaja akapiga dunia teke. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo utayapata ndani ya novela ya Mshale wa Matumaini utakapokuwa unayasoma. Kwa hivyo tunayo mambo mengi humo ndani ambayo yamejificha. Kwa hivyo nitakusihi ukaweze kuchukua kitabu chako na ukaweze kukidurusu moja kwa moja ili ukaweze kuwa na ufahamu ya kile ambacho kinaendelea ndani. Na kumbuka siku zote napoachia methali, jifya moja haliinjiki chungu na mkono mmoja hauchinji ng'ombe. Na iwapo utatumia kidole kimoja kumuua chawa hutafanikiwa. Lazima utumie vidole vyote pamoja ndiposa chawa akaweze kuangamia. Najaribu kumaanisha nini? Iwapo hujajiunga, hujasubscribe katika mtandao wangu wa YouTube, na kusihi na kuomba ukaweze kubonyeza hapo tulipo na sehemu ya rangi ya samawati ambapo ameandika subscribe. Bonyeza hapo na utaweza kuwa umejiunga na mtandao wangu wa YouTube. Tukaweze kukuzana, maana ni vyema tunapokuzana na kuhitaji leo unanihitaji kesho, na ni vizuri tukaweze kuchangiana ubia ndiposa tukaweze kukua pamoja. Ninapokamilisha nitakuachia dibaji. Hii ni dibaji kutoka kwa Bwana Brian. Kwa hivyo dibaji inaenda hivi: mkono wa kifo siku zote hauna huruma. Mkono wa kifo siku zote hauna huruma. Wacha fanaka za Mwenyezi Mungu zikaweze kuwa nawe na zikaweze kuongoza katika siku zote za maisha yako. Aushini mwako, siha yako, Mwenyezi Mungu akaweze kuitamalaki na kuilinda. Nawapenda sana.